Ota zamani sana, kuna mtu unagombana naye. Sasa ilikuwa ni swala la mambo ya ardhi. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa ni swala la mambo ya mipaka ya ardhi.
Ndio. Nakumbuka kabisa.
Alafu kaota kwenye ndoto amekupiga kitu hapa. Sasa ni kama miaka sasa.
Miaka imepita kweli.
Lakini ilikuwa ni swala la mipaka. Sasa nimepelekwa mkoani, kuna ardhi ambayo mlikuwa mnagombania mipaka.
Ndio. Ndio kabisa, alikuwa ni kakaangu mkubwa. Alikuwa ni kakaangu mkubwa. Tulikuwa tunagombania ardhi ambayo nilikuwa nimepakana nao na yeye baba yake alikuwa amepakana na sehemu nyingine. Tukawa tunaigombania, lakini baadaye nikamshinda ikarudi kwangu.
Ndio hali ilianzia hapo, kwa hiyo alikuwa nani?
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ni dada wa huyu kaka.
Ndio.
Na unachoongea anathibitisha kwamba ni kweli kwamba katika ugomvi huo walitaka kumuua huyu baba.
Shida ina zaidi, tatizo lilianza miaka 15 nyuma kijijini kwenu kwenye mipaka ya shamba. Kwa leo familia yako itarudi. Toka! Yesu.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza umetokea mahali hapa. Baba huyu anasema kwa muda mrefu alikuwa hawezi kabisa mkono wake huu wa kushoto kunyanyua hata lita 5, lakini baada ya maombezi sasa anaweza kunyanyua hiyo lita 5 na anaishika, na anasema maumivu ambayo yalikuwepo hayapo tena kwenye huo mkono wake. Ungempa Bwana makofi ya sifa na utukufu.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Tulikuja hapa akiwa na hali mbaya.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kijana wetu
ilikuwa kukosa kazi.
Kupata mtoto
kwa njia ya Zoom tulipokea uponyaji.
This is testimony time.
Nguvu ya Omega
ni Yesu Kristo.
Mimi kwa majina naitwa Pascal Alfonsi, natokea mkoa wa Kagera, kwa sasa hivi niko Mbande. Mimi namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea kupitia madhabahu haya, kwa sababu mimi nilikuwa naumwa kipindi cha miezi 3 yote nimelala, naamka na mkongojo, siwezi kutembea, na shida yangu ilikuwa ni mguu ulikuwa unauma wa mkono wa kushoto. Kwa hiyo nilikuwa siwezi hata kubeba hata kidumu cha lita 5. Lakini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu dada yangu nilipoanza kuhangaika akasema hapana, hospitali imetosha, njoo kwanza Dar es Salaam uingie kwa Baba Rolinga, anaweza kukusaidia. Mimi nilifarijika kwa sababu gani?
Ndiyo.
Aliposema kwamba njoo huku, kwa sababu ilikuwa sio mara ya kwanza. Kuna kipindi nilikuja huku nikawa nakuja naye na sali hapa, naona wanao toa ushuhuda kwamba wamepona, nilifarijika nikasema kwamba na kweli naweza nikapona.
Ulikuwa unahisi unaweza ukapona?
Ndio.
Natamani kufahamu changamoto ya maumivu ya mguu ilikusumbua kwa muda gani, na licha ya kwenda hospitali ni jitihada gani ulizitumia kuhakikisha kwamba unapona?
Mimi nimepata changamoto hii ya mguu kwa kipindi cha miezi 3.
Ndio.
Nilianza kama kichomi tu kwenye ubavu wa kushoto, nikaenda pharmacy nikapata madawa, nikarudi nikayatumia, sikupata nafuu. Nikatoka hapo nikaenda kwenye hospitali tena zahanati zetu za vijijini huko. Nikasema kwamba kama kichomi labda, akachoma sindano, nikamaliza bila kupata nafuu. Ndo nikaona kwamba angalau, yani nilivyokuwa najisikia kwamba labda niende nipige x-ray nione kwenye mguu kuna kitu gani. Ila baadaye kwa kuwasiliana na dadangu akasema hapana, usihangaike kwenda huko, njoo kwanza huku, ikishindikana tutaingia hospitali utapiga seli, lakini siposhindikana pale utashindwa. Ndo nikaja huku. Nilifika hapa tarehe 26, ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Ndio.
Basi mlikuwa kwenye mfungo. Basi dadangu akasema kwamba kwa kuwa tuna maombi ya kitaifa tutaambatana wote twende kwenye maombi pale tushiriki, alafu tutarudi hapa utaombewa Jumapili, hakuna shida. Basi tukaja hapa, nilifikia hapa sikwenda kwake. Tukatoka hapa, kesho yake ilikuwa ni Ijumaa, tukaenda kwenye maombi, tukarudi hapa siku ya Jumapili, akaniwekea mkono, akaniombea. Kweli yale maumivu niliyokuwa nayo ambayo nilikuwa sisinzii, siku hiyo nilisinzia hapa kwa sababu nililala hapa mpaka kufika Jumapili.
Ndio. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi kanisa, kina mama vigeregere na hata kina baba unaweza kupiga makofi zaidi, kwa sababu Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega Anatenda zaidi ya akili za kibinadamu.
Yaani kipindi naumwa huo mguu nilikuwa siwezi kunyanyua kitu chochote kwenye mkono wa kushoto. Kwa sababu nilikuwa nikinyanyua, yani nguvu yote ya mguu ni kama siwezi kabisa. Basi lakini kupitia maombi ya wiki iliyopita niliombewa hapa na baba baada ya kutoka mlimani, basi akaniwekea mkono, lakini siku hiyo nilisikia kama nguvu yote imeshuka, yani mpaka mguu umekuwa na nguvu, yani nikafarijika kabisa.
Ndio. Unaweza kushangilia Bwana Yesu kwa makofi zaidi ya hapo. Amen. Sasa tangu Jumapili iliyopita hadi sasa una uwezo wa kunyanyua kitu kizito chochote?
Ndiyo na uwezo, na hata dumu la lita 20 naweza kulinyanyua kwa mkono wa kushoto.
Basi watendakazi, naomba kwa msaada mnisaidie kupata baba huyu apate chochote kizito ambacho anaweza kunyanyua kwa mkono wake, hata sisi tupate kushuhudia. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi zaidi ya hapo. Unaweza ukashuhudia kwamba hii ni ndoo ya lita 10 na ameweza kunyanyua kwa mkono wake, mkono ule ule ambao ulikuwa huwezi kunyanyua chochote, lakini sasa Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega amemponya chini ya baba yetu Nabii SS Rolinga. Nasi tuna kila sababu ya kwenda kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na kumrudishia sifa, heshima na utukufu yeye ambaye ametenda. Baba, asante, unaweza kuweka tundo yako chini. Amen. Mungu akubariki. Sasa baba, umepona, maumivu ya mguu hauna na unaweza kunyanyua vitu vizito. Sasa unajisikiaje?
Nafarijika sana. Najisikia kama ningekuwa nakaa huku basi ili ingekuwa kanisa langu milele na milele.
Amina.
Amen. Mimi ningewashauri hata kama nikirejea mkoani kwangu huko nilikotoka, kama itatokea changamoto kama lazima niwe mtu wa kwanza kujua kwamba ni kanisa gani linaweza kusaidia mtu kama nilivyosaidiwa mimi.
Ndio. Amen. Amina. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Basi kwa wale wakazi wa mkoa wa Kagera ambao wanatazama hivi sasa, niwakumbushe kwamba huduma ya kanisa la Omega inayo television ambayo inapatikana kwa njia ya YouTube kwa jina la Haleluya TV, lakini pia kwenye kisimbuzi cha Azam Other Channel unaipata Haleluya TV. Ukitazama kwa imani, hata kama uko mkoani, unapata uponyaji. Baba, Mungu akubariki, hongera kwa ushindi, nasi tunaenda kumshukuru Mungu pamoja nawe. Kazi ni moja tu, ni kueneza injili ya Kristo kwamba bado Yesu yupo, anaponya na anatenda mambo makuu ambayo akili za kibinadamu haziwezi.